أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، tuendelee na fiqhi ndani ya kitabu cha Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna. Bado tunaishi katika mlango wa mazishi juu ya jeneza na hukumu zake. Leo tunokea al-mas'alatu sabia, nukta ya saba, ambayo inasema hamlul janaza au aljinaza wa sairu biha, kulibeba jeneza na kwenda nalo. Kulibeba jeneza na kwenda nalo. Tunazungumzia maudhu nukta hiyo, hamlul janazati wa sairu biha, kulichukua jeneza na kwenda nalo. Anasema yusannu ittiba'ul janazati, ni sunna kulifuata jeneza. Yusannu ittiba'ul janazati, ni sunna kulifuata jeneza, watashyi'uha ila alqabri, na kulisindikiza mpaka makaburini. Yusannu ni sunna, ittiba'ul janazati, kulifuata jeneza, watashyi'uha ila alqabri, na kulisindikiza mpaka kaburini. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa tamko lake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliposema, man shahida aljanaza hatta yusalla alaiha falahu qirat, atakayeshuhudia jeneza mpaka likaswaliwa, pakaswaliwa kwenye jeneza hilo, au hatta yusalli alaiha au yusalla alaiha falahu qirat, huyo atakayesindikiza mpaka kwenda kusalia atakuwa na qiratu moja. Waman shahidaha hatta tudfana, na atakayesindikiza mpaka tudfana, akazikwa huyo maiti kwenye jeneza hilo, basi falahu qiratani, atakuwa na qiratu mbili. Man shahida aljanaza hatta yusalli alaiha, atakayeshindikiza jeneza, shuhudia jeneza mpaka akaenda kasalia jeneza hilo, falahu qiratu, na qiratu moja. Waman shahidaha hatta tudfana, atakayeshuhudia mpaka kwenda kuzikwa kwake jeneza hilo, falahu qiratani, atakuwa na qiratu mbili. Qila wamal qiratani, qala mithlu jabalaini alazhimaini, ni mfano wa milima miwili mikubwa. Kasema mdogo wake ni Jabal Uhudi. Darasa hii katika wiki iliyopita tulieleza sana namna na hekima ya kupewa malipo kama haya katika swala zima la kushuhudia jeneza tangu kuswaliwa mpaka kwenda kuzikwa. Fadhila ni nyingi sana na muhimu sana. Muhimu tunatakiwa tumwombee mwenzetu, na nafasi iliyobakia ni hiyo. Wakati tunakusanyika kwa wingi kumsaidia kabla ya kuzikwa kwake, hata kwenda kumzika, basi tumemsaidia pakubwa sana ule maiti, asa kwa sababu ya kusamehewa dhambi yake na kaenda kwa Allah hali akiwa safi kabisa. Wayambaghi lilmuslim, nani wajibu kwa Muislamu, Wayambaghi lilmuslim, na inapasa kwa Muislamu, idha alima, akitambua, biwafati ahadin min almuslimina, kutoweka au kufariki mmoja katika Waislamu, an yakhruja lihamli janazatihi, atoke kwa ajili ya kuchukua na kubeba jeneza lake, wasalati alaihi, na kumsalia, wa dafnihi, na kumzika. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, haqqul muslimi ala almuslimi khamsu, haki ya Muislamu kwa Muislamu zake ni tano. Riwaya nyingine ni sita. Kuna riwaya tano, kuna riwaya sita. Haki ya Muislamu kwa Muislamu zake ni tano, pia ni sita. Moja katika hizo, raddu salam, ni wajibu, ni haki. Muislamu akikutolea salamu, basi ijibu salamu yake, ni haki na ni wajibu, ni haki na ni wajibu. Sasa akitolea salamu mtu akashinda kumjibu, vipi ona? Shubha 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 yake ni ipi? Hal kafar bawahan, amekufuru dhahiri, amemsikia kufuru. Sisi tumetakiwa nuamil muslima bidhahiri, tuna muislamu kwa dhahiri yake, batini yake sisi hatujui. Maadama huwa nataka shahada, yusalli mana wa yuzaki wa kadha wa kadha wa yasumu, basi sisi hatuingii kwenye kifua chake. Huyo akitoa salamu itikia Muislamu. Usiseme mpaka awe ana daraja kama yako ndio itikie. La, raddu salam haqqul muslimi ala almuslimi sita au khamsa. Na anasema haqqul muslimi, katumia neno muslimi ni kalima ambayo inajumuisha Waislamu wote kwa daraja zote. Kwa kusema haqqul mu'min ala almu'min inakuwa inachukua daraja juu zaidi. Yule ambaye kasilimu leo bado hajafanya daraja ya imani bado, kwa hiyo huyo tusimsalimie. Haqqul muslimi ala almuslimi khamsu, tano. Raddu salam, kujibu salamu yake. Wa iyadatul marid, na kwenda kumkagua pale ambapo atakuwa naumwa. Wa ittiba'ul janaza janaiz, na kufuata jeneza, jeneza lifuate. Zimetaja ngapi hapo? Ngapi zimetaja hapo? Tatu. Raddu salam, iyadatul marid, ittiba'ul janaza. Kasema tano katika riwaya hii, lakini kuna sita. Tutaje mbili zilizobakia. Ya pili, ya nne iko wapi? Haki ya nne kwa Muislamu ni ipi?
Akikuita umuitikie.
Naam. Ijabatu da'wa. Ukialikwa, akikualika, akikuita basi itikia. Ya nne, ya tano vizuri sana mashaallah. Sheikh Suleiman, mtaja ya nne na Sheikh ataja ya nne na ya tano.
Nasaha, ukitaka nasaha mpe.
Wa idha stansahaka fansahahu, akikutaka nasaha umpe nasaha. Wa idha stansahaka fansahahu. Hizi ni haki tano kwa mujibu wa riwaya hii, lakini kuna riwaya nyingine situ, haqqul muslim al muslimi sita, situ ziko sita. Sita ni ipi itakuwa? Ha? Sheikh, sita ni ipi? Ha? Basi ujue darasa kimalizika baadaye nakuuliza tena. Sheikh, usiseme. Ujue darasa baadaye kimalizika nitakuuliza ya sita mtanitajia. Sheikh, hizi ni haki ambazo lazima uzijue. Ndio unaishi na Uislamu hivyo. Twaibu. Wa yataakadu dhalika idha lam yakhruj ahadun fi janazatihi, na wayutaakkad, na inasisitizwa hilo, idha lam yakhruj ahadun fi janazatihi, iwapo hakutoka hata mtu yote katika jeneza lake. Hapo ni zaidi, hapo inakuwa zaidi.
Wala basa bihamliha fi sayara au ala daba, si vibaya kubeba maiti hiyo jeneza hilo kwenye gari au ala daba, rikwama mfano wake kwenye mnyama kana burura kwama ukamweka nyuma maiti kwa anakwenda, si vibaya. Wala siyama idha kanat almaqbara baida, hasa hasa ikiwa sehemu ya makaburini ni mbali, wala basa. Wala siyama idha kanat almaqbara baida, hasa hasa ikiwa sehemu ya makaburini ni mbali. Wala almutabi laha au almusharaka fil hamli, wa ala almutabi laha musharaka fil hamli, na yule ambaye anayefuata jeneza hilo naye ameshiriki katika libeba, japo kuwa hajashika, lakini naye anafanya nini? Analifuata, naye ameshiriki katika hilo. Anasema wayushra'u dafnu almayit fi maqbaratin khassa bilmauta, ni sheria kuzikwa maiti katika eneo la makaburini maalum kwa ajili ya watu waliokufa. Yani ikiwa kuna sehemu imetengwa kwa ajili ya watu kuzikwa, basi sheria hasa imetaka pahala hapo ndio watu wazikwe wote. Wayushra'u dafnu almayiti fi maqbaratin khassa bilmauta, na ni sheria kuzikwa maiti fi maqbaratin, yote iliyokaa hapo makbaratin inajulisha wingi na kukithiri kwa watu kuzikwa eneo hilo. Sawa na madrasun, madrasatun, napoingia letee kwamba kukithiri jambo lile la kusomeshwa katika eneo hilo. Ndio maana skuli inaitwa madrasatu kwa te, kwa sababu ni pahala ambapo pamekithirishwa kusomeshwa. Kwa sehemu ambayo imekithirishwa zaidi kuzikwa maiti, hapo ndo vizuri kwa mujibu wa sheria watu wazikwe hapo. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwani mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, kana yadfanu al-mauta fi maqbarati al-baqi'i, alikuwa akizika mauti wote wanaokufa katika makaburi ya Baqi. Kama tawatarat al-akhbaru bidhalika, kama ambavyo taarifa zimekuja kwa wingi katika jambo hilo. Walam yunqal an ahadin min as-salafi, haikuchukuliwa kwa yote miongoni mwa watu wema waliotangulia, anahu, kwamba huyo mwema katika waliotangulia, dufina fi ghairi makbara, amezikwa sehemu isiyo kwa hiyo ya Baqi. Wengi takriban wote walikufa maeneo hayo ya karibu, au wamezikwa pale wote. Itokezee tu kama mtu kafa mbali ya kule sasa tuzikwa, lakini kama maeneo lile lile basi anazikwa katika Baqi. Kuna makaburi mengi sana watu wanazikwa hapo. Kwa hiyo sehemu ambayo tumesema hii tunazikana, basi ni vyema sheria zaidi watu tukazikana katika maeneo hayo. Ingawa sasa hivi watu hata kama amekufa maeneo haya hata usiku Korekwe, anakwenda shambani kwake au kiamboni kwake, ambapo huko ndio wametenga sehemu maalum ya kuzikana. Lakini sheria inasema pale ambapo watu wanazikana sana, imetengwa kwa ajili ya kuzikana, ndio pala sheria inakubali zaidi hapo kuzikana katika eneo hilo. Anasema wayusannu al-isra'u bil janaza, pia ni sunna kwenda haraka na jeneza. Fi ghasliha, yusannu al-isra'u bil janaza, ni sunna kufanya haraka kwenye jeneza. Fi ghasliha, tangu kukosha maiti huyo afanywe haraka, asicheleweshwe. Wa takfiniha, na kumkafini na kumtia sanda. Wa salati alayha, na kumsalia. Wa dafnia, na kumzika. Katika watu ambao wameipata sunna ya mtu mara tu baada ya kufa haraka akoshwe. Jamii ya watu wadonge, maiti anakufa saa 1, saa 2 anakoshwa. Ile mujarrad taarifa tu imepatikana kwamba fulani ameshafariki, muda huo huo watu washafika wanakosha maiti. Lakini halali mjini, usiku huo anakwenda wapi? Anakwenda Donge usiku huo, na maziko saa 4. Ikitokezea saa 7 Donge, bahati mbaya, lakini maziko saa 4. Sunna ya kukosha hapo hapo umepata, mashallah. Kweli ni vyema, amekufa mtu basi tusicheleweshe, haraka kwanza kumkosha, kumkafini, kwa maana kumtia sanda na mengineyo, wasalati alayhi, na kumsalia, wadafini na kumzika. Haya yote mambo yafanyike haraka, yasicheleweshe. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa tamko lake mjumbe wa Allah aliposema, idha mata ahadukum, atakufa mmoja wenu, fala tahbisuhu, msimzuie, wa asri'u bihi ila qabrihi, Fanyeni haraka naye kwenda kaburini kwake. Wa asri'u bihi ila qabrihi, fanyeni haraka naye kwenda naye katika kaburi lake. Wama yafalu ba'dhu an-nas min ta'khiri, na wanayofanya watu baadhi ya watu katika kumchelewesha maiti hiyo, wa naqliha min makani ila akhara, na kumtoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au ikhtiyari yawmin min al-usbu'i, au ikhtiyari yawmin min al-usbu'i, au kuichagua siku moja katika wiki kwamba hiyo ndo tuzikane. Kwa hiyo hata kama amechagua pengine amechagua tuzike siku ya Ijumaa, amekufa Jumatatu, itasubiri Ijumaa ifike ndo azikwe. Anasema watu wanafanya hivyo, tudfan fi, siku hiyo ndo azikwe maiti huyo. Fahadha kulluhu khilafu sunna, hayo yote ni kinyume na sunna. Kama yusannu alisra'u fi almashi biha, kama ilivyokuwa sunna kufanya haraka kwenda nalo jeneza hilo, athna hamlia, pale wakati tumelibeba, liqaulihi salama, kwa tamko lake mtu aliposema asri'u bil janaza, fanyeni haraka na jeneza, fa intaku saliha fa khairun tuqaddimuna, ikiwa ni mwema khairi mnaitanguliza ilaihi, tuqaddimuna ilaihi, khairi hiyo mnaitanguliza jeneza hilo kwenye khairi hiyo. Wa intaku siwa dhalika, ikiwa kinyume chake maana ni mwovu, fa sharrun tad'unahu min riqabikum, ni shari mnaiondosha haraka kwenye shingo zenu. Kwa hiyo kwenda kuzika maiti tunaye haraka. Sasa hapa tanbii, watu wa kaskazini, maeneo kuanzia Chaani, Gamba, Mkwajuni, Matemwe kwa ujumla wake, maeneo hayo, hao wamefahamu vibaya zaidi kuna na jeneza haraka. Subhanallah, kwa jicho langu hivi kweli ndio hivyo, ndio hivyo. Kuna watu special, akishaswaliwa tu hatua inayochukuliwa pale ni pale kwamba watu wanapokezana tu. Kuna watu washaka wanne washaka ambao hao maalum wameandaliwa na wana uzoefu wa kazi hiyo. Wakishachukua tu wanne, hiyo spidi ya jeneza, hiyo spidi hiyo, wanakwenda spidi sana. Mpaka siku moja tu kwa eneo la skuli hapa, maiti inatoka za mfururu na kuja, basi maiti yule kachomoka mbele kwa sababu ile spidi toka. Wamekwenda sasa jamaa kiatu kama mimi, kwa hiyo kama kuzuia hivi basi jamaa maiti ikatoka. Kwa hiyo spidi imekuwa ni kubwa zaidi kupita kiasi. Hiyo sio. Tuele tufanye haraka, lakini si kwenda mbio. Tuchapkie, tusiende mwendo ule taratibu lala, lakini tuende mwendo wa spidi, lakini si kukimbia. Tuharakishe kwa lugha nyingine, lakini tusiende mbio. Sheikh anasema balikai la yakuna isra'an shadida, na isiwe kule ile spidi isiwe kubwa sana, bal duna al-khababi, iwe kinyume na khababi. Khababi ni mwendo wa farasi anapokimbia huku na huku, anakwenda spidi sana, asiende spidi ile. Ni mwendo ulikuwa duna al-khababi, usio kwa mwendo wa kuchupa, mwendo wa kawaida, sio wa kuchupa sana. Kama ikhtarahu baadhi ulama, kama walivyopendekeza hilo baadhi ya maulama. Sio tena mwendo wa kwenda spidi kama ambavyo watu wengine wanakwenda. Uwe ni mwendo wa haraka, lakini sio wa kukimbia kiasi hicho. Wa ala alhamilina aljanazati as-sakina walwaqari, na juu ya wale ambao waliobeba jeneza wawe na utulivu. As-sakina walwaqari, sakina, wawe na utulivu ndani ya nyoyo zao, ziwe na utulivu, kwa maana wanatafakuri kubwa na kuhusu ukubwa na utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Walwaqari, na pia viungo vyao vitulie, wasiwe na harka au sauti aina yote watakayozungumza. Wa adami raf'i sauti, na kutoinua sauti. Yani kama ambavyo unaingia ndani ya swala, alaikum bisakina walwaqari, kuwe na utulivu wa hali zote, haia yako, lakini pia ndani ya nafsi yako usiwe na mawazo zaidi ya kile kilicho mbele yako, ndo maana yake. Basi pia na kwenye jeneza unatakiwa na utulivu kama huu. Wa adami raf'i sauti, na kutokuinua sauti, la biqira'atin, si kwa kisomo kama tulivyozoea, wala bighairia, wala kwa vinginevyo. Li'annahu lam yathbutu anin nabii sallama shay'un fi dhalika, haikuthibiti kutoka mtu sema chote katika hilo. Waman falahu faqad khalafa sunna, Atakayenyanyua sauti wakati jeneza anakwenda kuzikwa, huyu amekwenda kinyume na sunna, hata kama anafanya kisomo ama anasoma Qur'ani au anavuta dhikri maalum, basi atakuwa amekwenda kinyume na sunna. Na mara nyingi sana wanaofanya haya ni wale ambao hawajajikita kwenye taaluma, na akitokezea mtu akasema bwana tulia, nyamaza, shekhe anasema la ilaha illa Allah, hivyo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Maneno haya mazito kama hayo shekhe, shahada hii inaizungumza hapa, nikinyamaza mimi watu watazungumza masuala mengine yasiyofaa. Kwa hiyo wache nizungumze angalau kuwapoza watu wasizungumze. Ingelikuwa hakuna muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu katika hilo, basi jitihada za watu zingechukua nafasi, jitihada za maulama zingechukua nafasi. Haya, lakini kuna muongozo tena kwa lugha nzito. Anasema Mtume sema la tutbiul janaza bisautin wala nari, msilifuate jeneza kwa sauti, hakadha binakara, sauti yoyote, wala nari wala moto. Zama za ujahili walikuwa watu wakifuata jeneza wanashumaa na moto. Sisi tukataza yote hayo kwa sauti yoyote wala nar, ila tulichoambiwa sisi pale tuna tafakur juu ya mwenzetu aliondoka, mimi itakuwaje? Huyu ndo ashaondoka, nini cha kufanya? Najifunza nini mie? Yani tafakuri kubwa unakuwa nayo ndani ya moyo wako mwenyewe pasina kuwa na sauti yote ambayo unaizungumza. Sasa ukianza la ilaha illa la kweli, lakini mazingira yale sio ile dhana inatakiwa iwepo, itaondoka. Mwache kila mmoja atafakari juu ya kile kitu ambacho yeye kipo mbele yake, na hii ndio sunna ya Uislamu. Ukimwambia mtu hilo bwana usifanye hivi, da ugomvi kweli kweli, sema sana. Mwambie wewe inakuwaje? Mashekhe wakubwa wanatuambia hivi, na kweli. Na siku moja nimehudhuria jeneza la shekhe katika mashekhe wakubwa hapa Zanzibar, tumesali jamia Zanzibar. Shekhe mmoja alinuka, ila simtaji wallahi, akasema kwamba jamani, tuna kauli hii na hii, lakini sisi tunasema kauli sahihi, tukitoka hapa na jeneza hili, basi mimi ndio kiongozi mkubwa, tunyanyue dhikri la ilaha illallah, la ilaha illallah. Samia akasema wazi hivi, na watu walivyotoka pale na jeneza wakaleta dhikri ile. Akasema shekhe mkubwa Muislamu, wallahi mimi sikatai ushekhe mkubwa wake alikuwa nao, naam, shekhe mkubwa kweli mashallah, lakini akiwa ameninyima dalili ya kutegemea alipozungumza, bado siwezi kusema nifanye kwa sababu kasema moja kwa moja, kwa sababu wala takfu ma laysa bi ilmi, usifuatishe jambo ambalo huna ujuzi nalo. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika anhu mas'ul, vitu vitaulizwa hivi vitu. Hasa ikiwa kuna mwongozo upo huu, halafu unasema semeni kwa hoja ipi? Nikinaishe nikikinai kwa hoja atakayeniambia sawa, lakini hakutoa hoja kuwakilisha watu pale wakaelewa kwamba hii iko hivi na iko hivi, lakini kuna hadithi nasema hivi na hivi. Kwamba semeni hili kwa sababu ni dhikri kubwa na tukufu kadha kadha. Sasa ukiangalia hadithi zipo hazisemi hivyo, na wako maulama wakubwa mithili yake au zaidi wanasema tofauti na hivyo. Kwa hivyo sasa ni khilafu iliyokuwepo katika kufahamu, lakini namuona mtu aliyekuwa nao, lakini kauli ya maulama wengi na wanathibitisha kwa hadithi ya Mtume ni hiyo kwamba tuende katika sauti kwa kimya kabisa, tukifikiri juu ya tukio zima la mwenzetu ule pasina kuwa na sauti yoyote, kila mmoja tafakari. Anasema wala juzu linisai alkhuruju ma janaza, si sunna, haifai kwa wanawake kuondoka pamoja na jeneza. Li hadithi Ummu Atiya, kwa hadithi ya Ummu Atiya. La yajuzu linisai alkhuruju ma janaza, si sunna au haijuzu kwa wanawake kutoka pamoja na jeneza. Li hadithi Ummi Atiya, kwa hadithi ya Ummu Atiya, nuhina an ittibal janaizi, tumekatazwa sisi kufuata jeneza. Fahamlu janazati wa tashyi'uha, jeneza kulichukua na kulisindikiza, khasu birrijali, hii jambo ni maalum kwa wanaume tu. Wayukrahu almushayyi wayukrahu lilmushayyi aljulusu hata tuda ajanaza, na ni karaha msindikizaji wa jeneza lile kukaa kitako, hata tuda aljanazatu alardhi, mpaka jeneza likae liwekwe chini ya ardhi, ndio anaweza karuhusiwa kukaa. Wakati mwingine tunakwenda na jeneza, tunakwenda tunafika kule bado mtu anakaa kitako chini au anakalia kaburi. Haifai mpaka jeneza liwe katika eneo lake. Linahyihi sallallahu alayhi wasallam an julusi hata tuda, Kwa katazo lake Mtume salama kwamba tusikae mpaka jeneza lile liwekwe chini. Kwa hiyo tumeona hapo mwanamke au wanawake kwao haijuzu kushirikiza jeneza, haijuzu, wabaki hapo hapo kwa hali yoyote. Ilitokezea maziko fulani ya bwana mmoja, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alikuwa mwimbaji kijana huyo, sina haja kutaja jina lake. Watu walikuwa wengi sana, wengi kutoka kwa Linatu mpaka unakaribia maeneo ya Kwereko, kwa watu makataka kuchukua gari mingine tabu, lakini wengi waliokuja ni jamii yake yeye. Kwa hiyo kutoka pale mpaka wanawake nao wanataka kuondoka naje jeneza nalo. Mtu alikufa anafanana naye, wanafanana naye. Sasa fanana naye natosha, haina haja kwenda kuingia sana. Kwa hiyo si sunna, si utaratibu huo. Wanawake bakie pale pale, hawafai jeneza kulifuata. Almasalatu thamina, nukta ya 8, dafnu almayit wa sifatu alqabri wa yusannu fi, kumzika maiti na sifatu alqabri, sifa za kaburi, kaburi liweje, wa yusannu fihi, na ambayo ni sunna ndani ya kaburi. Wa yusannu an yu'maqa alqabru, wa yusannu an yu'ammaqa alqabru, ni sunna kulifanya kuwa refu kidogo kaburi. Wa yusannu an yu'ammaqa alqabru, ni sunna kaburi liwe refu kidogo, lisio fupi, liwe refu kidogo. Wa an yulhada lahu fihi, na le kaburi lifanyiwe mwanandani wa pembeni ndani yake. Yulhada, mwanandani wa pembeni, fihi, kwenye ile kaburi. Wa huwa, na hiyo an yulhada, an yuhfara, ichimbwe, fi qa'il qabri, fi qa'il qabri hufra min janibi, ichimbwe fi qa'il qabri, ndani ya kaburi, hufratan, shimo, fi janibihi, upande wake, upande wa ile kaburi, ila jihati alqibla, ule upande wa kibla. Tukisema upande wa kibla, na maana sisi tumeelekea kaburi limechimbwa hivi, kwa hiyo upande wa kibla ni huu huu. Kwa hiyo shimo mwanandani ya kwenda huku upande wa kibla, iende ndani, sio huku upande wa kibla. Ule mwanandani wa kwenda pembeni, sio wa katikati, ndo lahadi yenyewe inayokusudiwa hiyo. Fa in ta'adhara al-lahdu, ikiwa lahadi ya kwenda pembeni ni udhuru, eneo la ardhi mchanga, ukienda hivi ardhi itatitia, basi fala basa bishaq, si vibaya kuchimba katikati, mwanandani wa katikati. Wa huwa bishaq, wa huwa an yuhfaru lilmayiti fi wasl alqabri, ichimbwe kwa ajili ya maiti katikati ya kaburi. Lakini al-lahdu afdal, kuchimba kaburi pembeni pembeni upande wa kibla ni bora zaidi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa tamko lake Mtume aliposema al-lahdu lana wa shaqqu li ghairina, lahadi mwanandani wa pembeni kwenye kibla ndio yetu sisi, wa shaqqu li ghairina, na katikati ya kaburi hii ni kwa sio kwa sisi, maana nani hao? Makufari. Wa yudau al-mayit fi lahdihi, atawekwa maiti katika mwanandani wake, ala shiqihi al-aymani, akilalia upande wake wa kulia, mustaqbil al-qibla, hali ya kuwa uso kaelekea wapi? Kaelekea kibla. Watusaddu afathatu lahdi billabani wa tin, na itazibwa ule mwanya au wazi unaopatikana kwenye ule mwanandani billaban bilibni, kwa tofali, wa tini na udongo. Kama kuna tofali basi tazibaziba mwandani. Thumma yuhalu alayhi turabu, kisha baadaye utaminwa mchanga baada ya kuzibwa maeneo hayo. Wayurfa'u al-ardu anil ardi wa yurfa'u al-qabru anil ardi, na kaburi litainuliwa kutoka ardhini, qadra shibrin, kiasi cha shubiri moja. Wa yurfa'u al-qabru anil ardi qadra shibrin musannama, kaburi litanuliwa kiasi cha shubiri, nyanda. Mnaifahamu nyanda jamani? Ikoje nyanda? Sasa kuna ile fikra jamani, Waislamu tusaidiane jamani, hili jamani, tusaidiane jamani, tusaidiane kweli kweli. Watu sema mchanga wote ni wake, kwa hiyo tumwekee mpaka tumalizie. Unabakia nini? Weka. Kwa hiyo utakiwa lima mpaka hapa, weka. Sivyo? Hapana jamani, Wakati tunachimba tumekwenda katika maeneo tofauti, udongo umekuwa mwingi, au sivyo? Kwa hiyo tunaporejeshea kuna vitu vishatangulia ndani, unaweza ukabakia mchanga, si lazima wote malizike. Kwa hiyo kuzika kaburi ikazidi nyanda moja hii ikazidi, ikawa kaburi refu zaidi, hilo ni kosa kisheria. Mtume salama kaimiza watu na akasema kila kaburi ambalo liko juu zaidi liwekwe sawa. Kwa kauli nzito, liwekwe sawa. Kwa hiyo wewe ukisema unalirefusha kwa sababu mchanga ni wake, hapa hujafanya sawa. Kwa hiyo kaburi linuliwe kiasi cha shubiri bas, tena musannama, kaburi liwe kama vile tuta. Vile tuta, unanifahamu tuta? Liwe mithili ya tuta. Kutokea gomvi mmoja huko Pemba, kuna bwana mmoja naye hasa bwana sinazika sunna musannama, kaburi lazima likae tuta, maji akija hayakai, na sio tumezoea kuweka flat. Kwa kuwa yeye ndo alikuwa ndo mkuu wa ile maiti, alishinda. Kazungumza, mwisho wa siku bwana ndo hivi, watu wakatoka na maneno makali tu. Mambo gani haya? Jamani, kweli musannama ni sunna. Hata kaburi la Mtume salama Madina ukienda ukibahatika kuchungulia ukaliona, basi limekaa vipi? Musannama. Sawa eh? Ikaa hivi. Hiyo ni sunna. Kwa hiyo ikitokezea watu wanataka kufanya sunna hii, jamani ipo na ndio Mtume kazikwa hivyo. Hii tuliweza sisi flat ndio tumezoea sisi kwa sababu ya mazoea. Hiyo ipo. Waislamu tukubaliana? Ipo. Ni sunna, sio mtu anazusha, azushi, ni sunna sa, na ndivyo alivyozikwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hiyo watu wanataka kuweka hivyo, wanaifuata sunna hiyo, usikatae. Mazoea tuliozoea sisi ni flat. Si kosa, lakini hiyo ukitaka kupata kaburi la sunna ndio hivyo. Ay ala hayati sanami, ni sasa nundu ile, nundu angamia vile ilivyo vile. Lithubuti dhalika fi sifati kabri nabii salama wa sahibai, kuthibiti hilo katika sifa ya kaburi la Mtume salama na sahibai Abubakari wa Umar, nao wamezikwa hivyo hivyo. Liyulama nahu qabrun, julikane kwamba hilo ni kaburi. Fala yuhanu, lisifanyiwe idhlali kaburi hilo. Wala ba'sa biwad'i ahjari, si baya kuweka mawe pembezoni au ghairia, mfano mawe ala turafi, pembezoni mwa kaburi, libayani hududi, kubainisha ile mpaka wake ule kaburi, maarifati na kulijua. Wa yuhramu albinau ala alquburi, ni haramu kujengea kaburi, watajisisia na kulipaka paka marangi machoka, waljulus alayha, na pia kukaa juu yake ni haramu. Kama yukrahu alkitabata alayha, kama vile ni karaha kuandika kwenye kaburi hilo. Illa bikadri alhaja, ila kwa kadiri ya haja tu, lililani lilalami, kwa ajili ya alama au tangazo au alama fulani kujua wataka kwenda wanakwenda hapo. Bi hadithi Jabiri radhiallahu ta'ala anhu qala naha nabii sallama yujassasa alqabru, amekataza Mtume sallama kaburi kutiwa chokaa, kutiwa rangi, kupambwa, wa anyuqada alayhi, na kukaliwa juu yake, wa yubda alayhi, na kujengewa. Zada Tirmidhi wa an yuktaba alaiha, hata kuandikwa katika kaburi hilo. Kwa hiyo haya yote yamekatazwa. Wali anna hadha min wasaili shirki, na hii ni miongoni mwa njia za shirki, wa taaluki bil adriha, na kuambatana kama vile ambavyo watu wanafanya ile minara yao, hufanya kama hivyo, wakapendezesha, wakalitia rangi, wakatengeneza mnara. Kwa hiyo tunafanana na mazingira hayo ambayo man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Wa hadha mimma yaghtaru bihi aljuhal, na hii ni wale ambayo wale majahili wale hudanganyika. Wayataallaquna bihi, mwisho wa siku sasa wanaanza kujigaragaza na kuning'inia katika eneo hilo. Wayuhramu aidan, pia ni haram israjul qubuli, ai idaatiha, kulitia nuru au taa kaburi. Kuna watu wanafanya hivyo eh? Kila wakati kama kaburi, au sio? Alama hiyo. Wakati walikuwa wanaweka tu mishumaa, leo watu wake mishumaa wanaweka taa maalum hivi kila wakati za tani mwangaza kama kaburi hilo, unaona mnara hilo, kaburi hilo. Hamjaona haya eh? Yapo watu wanajenga makaburi yao alafu wanatengeneza vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata usiku unajua ile kaburi lile unaliona, sababu kumewekwa taa na mwesa, kama unavyoona ndani ya bahari kuna nini ile, ndio mithili yake ndio kama vile tunaweka hivyo. Lima fihi min atashabuh bil kufari, kwa sababu ndani yake kuna kujifananisha na makafiri. Wa idha'atul mali, na tunapoteza mali kufanya hayo. Kwa nini tufanye hivyo?
La tughalu fil kafani. Sasa je, hilo si gharama unaitia ambayo si lazima? Wa binau almasajid alaiha, na kujenga msikiti kwenye kaburi. Watu wanasema si ile nani aya ya Qur'ani. Kuna baadhi wanasema tujenge juu yao msikiti, au sio? Wale wa ashabul kafi tujenge. Kwani nani kasema ni wale? Yamenukuliwa maneno ya majuhal wasiojua dini, wamesema ndio yamenukuliwa, ndio sheria. Katika Qur'ani kuna aya nyingi Allah anatueleza, amenukuu maneno ya wale wasio kwa Waislamu, wanazungumza mambo ambayo sio sahihi, yamenukuliwa. Walisema inna hadha ila malakun karim, huyu si ni malaika mtukufu huyu. Nabii Yusuf ni malaika. Kwa hiyo tutakidi hivyo sisi? Kwa hiyo sio kila ambalo limezungumzwa mule kama ndio hoja msikiti ujenge, wale sasa tujenge msikiti juu yao waliosema nani? Kwa ile si hoja kwamba watu wema wajengewe kaburi juu ili chini wao kaburi liwepo, si hoja hiyo. Kama leo baadhi ya misikiti kuna makaburi yamewekwa msikitini hasa na yamejengewa kwenye vibla, yamejengewa tena kijumba kizuri sana. Nenda msikiti wa Malindi, kaburi mashallah limepambwa kweli kweli, na hilo linafanywa ziara kila mwaka, lazima ziara ifanyike hapo, lazima. Kuna ondoka zao Tanga, wengine wapi huko Lamu, wanakuja kufanya ziara hapo. Sasa sijui, subhanallah, hadhi musiba. Wa salatu indaha au ilaiha, na kusali kwenye makaburi au kuelekea kaburi. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, laana Allahu alyahuda wa nasara, Allah amewalani mayahudi na manaswara, ittakhadhu qubur anbiyaihim masajida, wameyafanya makaburi ya mitume wao kwa misikiti. Unaona sasa makaburi ya nani? Ya mitume wao kuwa ni misikiti, kwa wamelaniwa kwa hilo. Wa yuhram ihanatuha wa tuhram ihanatuha bilmashi alaiha, na ni haramu kuyadhalilisha makaburi, bilmashi alaiha, kupita kwenye makaburi hayo, au watuiha binniali, au kuyakanyaga kwa viatu, au aljulus alaiha, au kukaa kuyakalia juu yake. Ndio maana ni sunna unapoenda kuzika usivae viatu kwenye maeneo ambayo kuna makaburi, ni sunna. Tunakwenda shekhe, la tapapara shekhe, taratibu. Ni sunna na imethibiti hiyo kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila wanazoni katika kusherehesha na mazingira ambayo Mtume aliyazungumzia, kwa sababu mara nyingi unapotoa fiki ya kitu unaangalia na ile wajul istidlali ilizungumza katika mazingira gani. Wanasema inapotokezea sehemu ya maziko kuna mawe ambayo mtu akanyaga anaweza kumletea madhara, magae, kuna miba, yani mazingira si shwari kwa miguu kukanyaga nyayo, basi utavaa viatu. Kama mazingira ni mazuri kabisa, basi ni sunna kuingia bila viatu. Maana watu wanaingia Baqi kule kulivyo kusafi vile, hakuna anaye anavaa kiatu, uzuri kabisa, vita kukamata mkono unaona tembea. Kwa hiyo shekhe ndio hivyo maana. Au julus alayha wa ghairi dhalika, na kukalia kaburi ni haramu. Tumezoea sana kufika makaburi tunafanya nini? Tunaketi juu ya makaburi, haifai. Li hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la li an yajlisa ahadukum ala jamratin, mmoja wenu kukaa kukalia juu ya kala moto, fataharika thiyabahu, likaunguza nguo zake, fatakhallasa ila jildi, mpaka ule moto ukapenya mpaka ukaenda kwenye ngozi yake. Khairun, ni bora zaidi kwake, min an yajlisa ala qabrin, kuliko kaa kwenye kaburi. Madhara na dhiki atakayepata kukalia kaburini ni bora akalie kala moto likaunguza nguo mpaka ngozi ikaenda kungua. Adhabu hiyo ni nyepesi kuliko adhabu anayepata mtu kwa kufanya nini? Kwa kulikalia kaburi. Jamani, tumefahamu eh? Walinahihi sallallahu anil wati alquburi, na katazo lake kuyakanyagia makaburi. Ukienda makaburini, kuna wakati mwingine mtu hana ulazima kukanyaga juu, basi anakanyaga, anataka tu akanyage aone kule. Shekhe, ukimwambia mtu anasema ni shehe vipi wewe? Yaani anakuwa mkali, mtu hafahamu, kwa sababu yeye hajakaa kitoka soma maskini ya Mungu. Kwa hiyo ukienda makaburi, mfano kule kweli makaburi mengi, kama hakuna dharura ya wewe kukaa juu kaburi, hakuna haja wala usikanyage kaburi. Ikitokea dharura hakuna budi kusogea pale, ni ziki, lazima nikanyage hapa. Kesi nyingine adhara tuqadaru bidarariha, lakini sasa wewe huna sababu ya msingi, basi tu eti uone. Hilo tatizo Muislamu, akatulelewe hilo. Wayustahabu inda alfaraghi min ad-dafni, Ni sunna wakati wa kumaliza kuzika addu'a lilmaiti, kumwambia dua maiti, li fi'li sallama fa innahu kana idha faragha min dafni almaiti, kwani yeye Mtume sallama alikuwa akimaliza kumzika maiti, waqafa alayha, husimama kwenye eneo hilo la maiti alipozikwa, waqala, na usema istaghfiru li akhikum, mtakeni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, na mombeni kauli thabiti, fa innahu alana yusal, hivi yeye sasa ni mwenye kuulizwa. Mtakeni msamaha na mombeni kauli thabiti, hivi sasa atakuwa ni mwenye kuulizwa. Sisi mara nyingi tunashindwa kuyafanya moja kwa moja, tunafanya mengine, lakini haya msingi tuyafanya ambayo ni sunna, ni muhimu sana. Wa ama qira'atul Fatiha, kusoma suratul Fatiha au shay'un min al-Qur'ani, au chochote katika Qur'ani, inda al-qabri, kwenye kaburi, fa innahu bid'atun munkara, ni bid'a yenye kuchukiza. Li'annahu, kwa sababu lam yaf'aluhu nabiyu sallama, hakufanya Mtume Muhammad sallama, wala sahabatuhu alkiram, wala masahaba wake watukufu hawajafanya. Waqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yote atakayefanya amali yote hakuna agizo katika amri hiyo, katika jambo hilo, fahuwa raddu, hilo atakalifanya basi lenye kurejeshwa. Anarejeshwa nani? Muhusika aliyefanya, Allah hawezi kulilipa. Mungu atupe taufiki kujua haki na kuifuata inshallah. Shekhe, haki ya sita Wa idha atasa fahamidallah. Umeulizia hapo shekhe? Kapiga simu kaulizia. Mbona akaenda kapiga simu kule? Amepiga shekhe. Barakallahu fika shekhe. Tayib mashekhe, naomba leo kwanza nizungumzie swala moja lililoulizwa na shekhe moja hapa kwamba kutangaza kitu, mfano msikitini kuna mtoto jamani kapotea au mtoto kaonekana, sawa eh? Na mfano kama huo, shekhe aliuliza hapa swala, akamwambia acha, muda ulikuwa umeshakwenda na swala yenyewe nataka kidogo maelezo, alafu wakati huo tena nishachoka. Akamwambia shekhe tuliachie kwanza. Kwa hivyo leo nataka tulijibu kwa mukhtasari swala hilo insha Allah taala. Ndugu zangu watukufu Islam, mara nyingi sana usishike hadithi moja ukatoa hukumu au ukatoa fatwa. Shekhe wetu katika mashekhe kubwa Suleiman Ruhaili akizungumza kwamba siku zote ukitaka kutoa hukumu kwanza kusanya hadithi zenye maudhui kama zile zaidi ya moja, alafu kisha satoa fatwa kwa mujibu wa hadithi hiyo. Iko hadithi ya Mtume sama inasema hivi, maarufu na ni sahihi: idha sami'ta rajulan yanshudu dhallatan fil masjid faqul la radda Allahu alayka fa innal masajida lam tubna lihadha. Alhadithi rawahu Muslim. Ukimsikia mtu anatangaza kipotewa katika msikiti, basi wasema hivi, la radda Allahu alayka, hicho kilichopotea Allah asikurejeshe. Asifanye nini? Asikurejeshe. Kwani misikiti haikujengwa kwa ajili hii. Misikiti haikujengwa ili kutangaza kitu kama hicho na mfano wake. Hadithi bidhahiriha, kwa dhahiri hadithi ni haram kutangaza chochote katika msikiti. Ima unatangaza kimepotea, watu waje wakitambue, au mtu hakioni, kwa unatangaza watu wajue, msaidie kutafuta, kwa mfano kama huo, basi hadithi dhahiri yake inakataza moja kwa moja. Na ndio ambazo fatwa zipo kwa wengi, hasa wale watu wa kawaida. Pengine kasoma akasomeshwa kwa shekhe kitabu Bulughul Marami, kaimaliza ile mashallah, kwa hadithi zimo humo. Kwa yeye binafsi kama ataulizwa swala lolote linalohusiana na swala moja kwa moja kwa Bulughul Marami atajibu kwamba haifai, haramu. Hadithi hiyo ipo katika mlango wa Babul Masajid katika sala, kuhusiana na hukumu ya msikiti, hukumu ya yani shuruti za swala. Lakini sasa ukirudi kwa maulama wanaichambua hii hadithi, wanasema asli ya dhala ni mnyama au ngamia, wakati ule anapotea huko haonekani. Sasa wale wanakuja misikitini wanaanza kulalamika kwamba mnyama wangu kapotea ndani ya msikiti. Sasa hii misikiti haikujengwa kwa malengo hayo, ni ibada.
Sala, adhkari na darasa kama hivi, lakini si kwa masuala hayo, kwa sababu ile kushughulisha watu ni vitu ambavyo viko nje ya mazingira yale. Kwa hiyo kwa neno dhala ikachukuliwa si tu lazima awe mnyama, na chochote kile ambacho kimepotea basi hakifai kutangazwa katika misikiti. Kwa hiyo katika kulijibu swala hili akasema kwamba makasudi sheria ni khamsa, kasikosei, moja katika hayo hifdhu nafsi. Kwa inapotokezea katika jamii hakuna eneo ambalo watu wanakusanyika kiasi ambacho tukaweza kutoa taarifa ile kwa haraka na ikaleta tija zaidi katika maeneo yetu tulikuwa nayo msikitini, basi kutangaza mtoto kupotea mfano wake, au kaonekana mtoto hajulikani nani mwenyewe, lakini tunaye mtoto hapa, na mfano kama huo, anasema inaingia katika makasudi sita, khamsa, hifdhu nafsi, tunahifadhi nafsi. Huyu mtoto hatuna mazingira mengine yote ya kupeleka information ikafika sehemu husika na tukapata majawabu haraka haraka zaidi eneo hili, watu wote wanakusanyika hapa, wanakaa hapa, tuko nao pamoja, tutoke twende wapi? Tukaseme kama hakuna maeneo basi itafaa kufanya hivyo, kwa sababu anasema al-adrar tuqadaru bidharariha, kaida usul fiqh hiyo, madhara yanakadiriwa kwa mujibu wa hali yake na mazingira yake. Kwa ikiwa katika eneo letu sisi al-ada muhakkama, ile desturi tuliyozoea, kaida usul fiqh hiyo inachukuliwa kama ni sheria. Ikiwa sisi ada yetu sisi eneo la kusanyika watu ni hili, hakuna sehemu nyingine ambayo watu wanakusanyika, basi tutatumia eneo hilo kutangaza bwana mtoto kapotea au kaonekana mwenyewe, nani aje amchukue. Wanasema itakuwa si vibaya katika mazingira kama hayo, inaingia katika makasudi ya sheria hifdhu nafs. Islam, umeelewa? Umenifahamu?
Ni bado shekhe, na swala nyongeza kidogo.
Naam.
Hivyo hayo makasidi sita uliyoyasema hamsa yanaruhusu kuichambua hadithi, kuitolea ufafanuzi kwa kupitia maulamaa na wakaacha agizo la Mtume sala salam.
Khamsa.
Moja, mbili, kwamba ni kawaida yetu kutangaza pahala ambapo tunakutana. Je, hatuwezi tukatangaza kule nje kwa mujibu wa hadithi? Na pia kwa mfano kama mtoto aliopotea hatuna pahala kumpeleka, lakini wengine wanatangaziwa na hawapati wazee wao, wanapelekwa vituo vya polisi au kwa masheha na wanapatikana watoto.
Mshamaliza Sheikh?
Ndio.
Mwalimu, tunaposema maqasid sheria ni khamsa, ina maana sheria yote vote kama imelenga pale. Kwa unaposema hifdh nafsi, manake tayari hawakuchukua kwenye vichwa vyao. Umechukua wapi? Kwenye sheria, kwenye Qur'an au kwenye Sunna. Kwa maana hiyo, hii kutangaza mtoto kapotea anatakiwa apatikane. Je, tukiacha mtoto akaonekana kwamba pengine tukamwacha akapotea kabisa akafa, tutakuwa hatujengi kwenye kosa kwamba tumeshindwa kuhifadhi nafsi. Kilichokuwepo hapa mwalimu, sheria kuna direct na indirect. Kwa hiyo hii hadithi inavushwa kwa sababu sheria imesema tuhifadhi nafsi, na huyu mtoto kapotea anatakiwa ahifadhiwe. Na leo tukiangalia mazingira tulikuwa na leo, hatuaminiani katika mazingira ya kulinda watoto, au sivyo? Sasa amani inapatikana vipi? Na maana tumpeleke katika sehemu husika, na tunajua katika eneo letu la msikiti tulikuwa nalo watu wengi wanasali hapa, na maana information zitafika haraka katika maeneo husika ya watu, anaweza kupatikana mhusika aje akamchukua mtoto wake. Kwa lengo hilo na mazingira hayo itajuzu. Maulama hawajapinga hadithi, nataka ufahamu hilo, hawajapinga bali wameboresha na kufahamika vyema nini madhumuni yake. Msikiti kama unavyoona huu una pembe nne, huko huko huko, kuna wengine wanatokezea huko, inatokezea huko, ukisema ende pale, wengine wametokezea huko. Tofauti kama wakiwa ndani kwa pamoja hivi ukizungumza unakuwa unafahamika na ujumbe unafanya nini, unafika. Kwa hivyo tuchukue kwamba mimi na wewe maulama kwa kuichambua kwa undani hadithi hii na kuielewa na kuifahamu, adhrar tuqadaru bidharariha, madhara yanakadiriwa kwa mujibu wa haja. Hiyo ni haja. Mfano kama hapo tulipo sisi, mtoto kapotea, ima kapotea mzee anataka watu wajue, au kaonekana lakini hajui nani mwenyewe. Tutoke wapi tukatangaza zaidi ya msikiti hapa ndani? Au kuna sehemu ambayo tunataka tukatangaza hapa ghafla. Ukisema twende labda kituo cha polisi, distance kubwa, atatangaza, atapewa kule, wakati hao waliopo hapo haraka watafika majumbani mwao na ujumbe utafika. Tukipeleka kituo cha polisi kule mpaka itangazwe na mtu awe na TV. Kama ana TV, je, inakuwaje?
Information ataipata hiyo? Atachelewa. Sasa hapa sisi eneo letu ili watu wote wanapatikana hapa. Kwa hiyo taarifa zitafika haraka eneo husika, mtoto atapatikana. Kwa malengo hayo itakuwa si vibaya kumtangazia mtoto kama huyo katika eneo la msikiti.
Samahani shekhe, sikusudii kubishana na shekhe wangu hapo, umejikita sana na mtoto. Jambo jingine, chukua mtoto,
Mfano
pesa, kisu, saa,
Watu wanakuja na biashara.
biashara kesi nyingine.
usikutoe katika samahani, katika lengo. Kisu, saa, pesa, na kamatwa bomba, inawashwa mashine, inatangazwa.
Hifdhul amwali inaingia katika hiyo.
Naam.
Hifdhul amwali imo imeingia hiyo.
Haya.
Mashekhe, naomba kidogo tufahamiane vizuri sana. Unajua mara nyingi sana unapokuwa hujaingia sana katika kuzieleza dondoo, inawezekana ukaona kwamba kwa hapa nilipochukua kama nimepinga hadithi, hadithi haijapingwa. Na hizi ni kauli za maulama. Nadhani shekhe, ukitaka ukinai nikuletee kitabu maalum kikubwa tu ambacho wanazuoni wamezungumzia kadhia hii, labda utaridhika zaidi. Mimi sikusema makusudi kwa sababu sikutaka niseme katika mazingira yale wakati muda ni mfupi na watu wataka kufahamu zaidi na kadhia ni zito, ni muhimu. Ndio maana nikaiachia. Sasa kama ni hivyo shekhe, ili ukinai vyema nikuletee kitabu kiangalie na namna gani wanazuoni walivyoongelea na kuzungumza masuala kama hayo. Sizungumzi kwamba mimi ndo najua, nimerejea katika kauli za maulama. Sisi hatuna kitu shekhe wangu, tunafuata. Hatujapinga hadithi shekhe. Naam, una swali lingine? Naam. Naam.
Sababu nipo katika nyingi kama imetokea umeswali, pengine hujui mbele kuna kaburi na umeona kwamba kuswali juu ya kaburi au mbele kuna kaburi haifai. Sasa kidogo
Mwalimu, asli kusali kuelekea kaburi haifai. Kuna kauli mbili kwa wanazuoni. Ukisali sala yako itakuwa huna, mwingine anasema ni karaha. Wote tukubali kwamba hadithi iko, lakini kuna karaha na uharamu moja kwa moja. Sasa mimi nasema jiepushe na msikiti wenye makaburi, sali msikiti ambao makaburi ipo mingi, kwa nini kwenye shubha?
unajua mara nyingine unaswali hujui kama mbele kuna kaburi, umetokea tu kama una katika safari zako ndo umeingia unaunga jamaa, unamaliza kuswali pengine unaondoka katika kaburi, unajua.
Hiyo kesi nyingine hiyo. Hiyo kesi nyingine. Ukiwa unajua kesi nyingine hapo hujui, hamna tatizo.
Shehe, assalamu alaikum.
Alsalam tu.
Katika mazingira ya kawaida tunaambiwa kwamba dini ni mfumo maalum wa wanadamu, yaani Mwenyezi Mungu katuwekea dini kama ni mfumo maalum wa maisha ambao kwa itakuwa inafuata zote taratibu za alizoziridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini msikiti ulikuwa ni sehemu maalum vile vile ya shida za watu. Yaani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati aliingia mtu, tunaambiwa kwamba yule mtu alioingia mle msikitini alikuwa ni mtu mnyonge sana. Bwana Mtume pale pale alipomuona tu aliwaamrisha wale maswahaba wamchangie. Kile kitendo cha kuvaa yule tunakichukua kwamba ni kitendo cha nje katika mazingira yake ya kiwiliwili na hifadhi yake, si ndivyo? Lakini ile amri Bwana Mtume aliitoa wapi? Si alitoa msikitini akasema wamchangie.
Twende. Swali lako liko bado si.
Yaani nilikuwa nachozungumza kwamba nilikuwa napigia msumari kwamba yako mambo yanaruhusika kuyatangaza msikitini kwa sababu ni mfumo ule ambao kwa Mwenyezi Mungu katuwekea wa utaratibu wa maisha. Kwa mfano kama hivyo kukaa hapa msikitini ukaambizana kwamba ukatoa salamu, jamani, kuna Muislamu mwenzetu anaumwa, kwa hiyo tunatakiwa tumwamkilie hali. Hapa sioni kama kutakuwa kuna kosa.
Nishakuelewa tayari.
Umefahamu?
Nimekuelewa vizuri. Nikufahamu.
Shekhe, samahani kidogo. Shekhe wangu naona ametoka nje ya mada. Tulikuwa tunazungumzia kutangaziwa kilichopotea. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umuombe Allah kwamba asirejeshewe. Sasa je, asema Mtume alikuja mtu ni mnyonge akamtangazia achangiwe. Naona kama kidogo, kama ufahamu wangu ndio ndivyo, naona ni tofauti na mada yetu.
Nadhani huyu mwalimu si kwamba labda Yeye nilivyomfahamu mimi shekhe wangu anaongezea kwamba dini ni mfumo. Kwa maana hiyo kama ilivyokuwa shida ya huyu aliyepotea na huyu shida yule ambaye ana haja ikatangaziwa, basi kaunganisha kwenye ile ile ya shida, lakini ni vitu vile tofauti baina ya kilichopotea na huyu ambaye ana shida asaidiwe. Kwa hiyo amekuja kwenye ila ya kusaidiwa, kama ilivyokuwa huyu anasaidiwa kwa kupotea na huyu anasaidiwa katika haja alikuwa naye. Nadhani ndio ameunganisha hapo tu kwa kazi ya hilo. Naam Sheikh.
Shekhe, mimi na jirani yangu mie nikimsalimia haitikii wala yeye hanisalimii. Je, nifanye nini?
Una?
Na jirani yangu nikimsalimia yeye haitikii na wala yeye mimi hanisalimii.
Aha. Swala lako liko wapi? Nifanye vipi?
Je, nifanye nini?
Kwa hakika mwalimu, subhanallah, ikipita siku tatu hamjajuliana hali, mmoja wapo akifa, mtihani mkubwa, hakuna saa mbele ya Allah. Kwa hivyo we mwalimu ukimsalimia mara kwanza kuitikia, ziko njia maulama wanapendekeza zifanyike. Kwa nini hakuitikii? Basi bila shaka kutoka kuna kitu yanacho pengine wewe hujui umemtendea, au pengine anadhana tu. Jaribu kumfuata, ilivyokuwa hakuitikii maana yake hata kusikiliza huyo. Mtafute mtu mwingine ambaye unajua na haraka na yule bwana, mpe tatizo lako, alafu atamfuata yule bwana, huenda ikatokea suluhu, mkakaa mkazungumza, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo hangaika kutafuta watu wale wasuluhishe swala lile. Na wewe kurudi kwa Mungu kimuombea sana kwa Allah, kwa nini mimi hatupatane, ili muweze kupatana, kwa sababu kufa katika mazingira kama hayo ni hatari mbele ya Allah Subhanahu. Kwa hiyo chukua hatua kwa mujibu wa sheria, Allah atafanya upesi. Natarajia inshallah nitakuja tena na kitabu kwa kadhia hii ya kutangaza kichwa msikitini. Kadhia ya kitabu hasa tusome zile akwali, inawezekana pengine maneno nimeyatoa mimi yaeleweke vizuri hapa inshallah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.